Sare. Lakini kwa Yanga sisi ambacho tushakiangalia, tunachotaka kukiangalia, tunataka mpira mechi tumalize hapa nyumbani, tupate matokeo. Kwanza kitu cha kwanza mimi ninachoenda kuamini tunaenda kushinda hiyo game. Mashabiki tuna vibe, support kubwa, support kubwa,
Kubwa, yes.
support kubwa, na tayari ina maana wachezaji wetu wanajua kitu ambacho tunakihitaji sisi mashabiki ni nini. Sisi tunachokihitaji hapa tunahitaji kombe kama tulivyowatuma. Kwa hiyo vibe linaingia nalo, Mwarabu mimi namjua. Sio kwamba labda naenda kucheza naye kwa kesho kutwa tu. Mwarabu nimecheza naye kama alivyokuambia mara mbili. Kuna ule mwingine alikuja hapa akakaza, nikaenda kumtoa kwake uwanja wake pale. Wa pili ndo aliyokuja akaniambia, japokuwa tulivyocheza naye majirani akaniambia tumecheza na Mpemba, sio Mwarabu tena. Lakini sisi kwa sababu tushamjua Mwarabu anapofika hapa anahitaji nini, na uzuri ni saa 10 mechi.
Hivi unajua kama Mwarabu huyu anafunga sana.
Na kujua tunajua na rekodi tumeangalia, alafu Mwarabu nimekuja ngoja nimekuja kumgundua vizuri Mwarabu kwake ndo anakuwa mzuri sana kuliko ugenini.
Anaweka huyo. Juzi Morocco kaweka bao 2 kule kama Siara.
Sawa kaweka bao mbili, lakini sio kwa Yanga hii. Alafu unajua unakuwa unasahaugi. Nilikwambia Yanga ni nini?
Anikumbushe.
Singambia Yanga gereda na wewe linapita sehemu yoyote.
Kwamba linapita kokote.
Sasa unaona sahaugi.
Wale nao greda.
Ah, gereda wapi bwana Kasuga? Sikia sasa
Wewe tunaona makundi huko walipiga bao 11, si ndio? Wakashuka pale Farabati akatolewa kwa 4-2.
haya tunaingia kwenye kuchambua Kasuga, tusitoke kwenye hizo, achana nazo.
Asa kikaingia akachezea 2.
Nataka nikuelekeze yani vigezo ambavyo tunaenda kushinda Jumapili.
Tupe vigezo.
Tunachambua vigezo kama vigezo.
Umeona Waarabu hao?
Ya, nimeona ninachotaka nikwambie pale. Kwanza mechi ni saa 10. Hamna mvua, hamna baridi, kitu kinachokuja kuwa kalitawaka jua Jumapili mwenye hautojai kuliona hilo.
Lakini kumbuka Jof Master, hii Dar es Salaam, useme hamna, unajua muda wote kinaweza kukabadilika.
Mvua sisi ni Yanga. Unapozungumza na Yanga sisi ndo tunajua sasa.
Mko
Kuleta mvua ni vigumu, ila kuifukuza sio vigumu. Unalijua hilo?
kwa hiyo mnaweza mkafukuza.
Sio nafukuza tu. Ila Mwarabu ninachotaka nikwambie, na unakumbukaga mimi nikijaga nikwambiaga, anakufa kamba zake tatu.
Jua liwake. Anakufa kamba?
Tatu.
Ngandu hivi najua kama wajamaa wacheza finali mwaka 2015 ya Club Bingwa. Hiyo haikutishi.
Walicheza fainali.